Hivi sasa ni saa 5:02. Hapa ni kituo cha polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, kituo cha polisi Oysterbay, ambapo muda huu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe ameachiwa na jeshi hili la polisi toka akamatwe majira ya mchana katika maeneo ya Magomeni. Ameachiwa kwa dhamana na hapa amezungumza na waandishi wa habari na kujibu swali kama wataendelea na maandamano au la.
Hatuna masharti yoyote na bado sijawaona viongozi wenzangu ambao na taarifa kwamba walikuwa wameshikiliwa katika vituo mbalimbali tofauti vya polisi. Hadi kesho tutakapokuwa tumepata taarifa rasmi za wengine wana hali gani, wako wapi, then tutaweka utaratibu wa kuongea na vyombo vya habari kuhusu kilichojiri na nini kikata. Hakuna kilichokuwa kinaendelea cha maana, na sisi tumewaambia kwamba hatutatoa maelezo yoyote hadi tutakapoyatoa mahakamani mbele ya mahakimu ama majaji ama na pamoja na mawakili wetu. Kwa kimsingi hatujaandika maelezo, mimi binafsi sijaandikeza maelezo, nafikiri na ndio alikuwa maelekezo na sheria wetu, kwamba hatutatoa maelezo yote kwa sababu hatuelewi nini kimeendelea katika mazingira gani. Wao wamefungua mashtaka kwamba tumeandamana bila kibali. Sisi tunasema hatujaandamana bila kibali. Sasa maelezo ili liweze kuwa shtaka lililo rasmi, tulipashwa kutoa maelezo. Lakini sisi tumekataa kutoa maelezo polisi kwa sababu ambazo sisi tunazijua kwamba hao wenzetu waliotuaresti ndio hawa ambao tuna mvutano nao. Kwa hiyo tukasema tutatoa maelezo yetu mbele ya judge ama hakimu pamoja na mawakili wetu ndani ya mahakama, lakini sio kwenye vituo vya polisi.
Tunajua lini itatokea hiyo?
Sina hakika sana. Tutajua mengine kesho, lakini cha msingi katika hatua ya sasa ni kujua wenzetu wako wapi, wana hali gani. Tukishajua wote wako salama, then ndio tutafuata yanayofuata mambo ya kesi.
Na labda mwenyekiti, sasa kwa kile ambacho kimetokea leo, unahisi yale matakwa au adhima yenu ya kufanya maandamano yametimia?
Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Haijaweza kutimia kwa sababu hatukuandamana. Sasa msiniulize kama bado tutaendelea kuandamana, lakini mtambue tu wakati wote kwamba maandamano ni haki ya kikatiba. Tutashauriana na kutoa maamuzi yetu.
Watakuuliza kwamba mtafanya maandamano.
Tutakutana na tutatoa position yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata. Kama ambavyo tumekuwa tukitaarifiana tangu mchana, mimi pamoja na timu ya mawakili wakiongozwa na Peter Kibatala tumekuwa tukifanya kazi hii ya kuhakikisha wale wote ambao wamekamatwa leo, kwa bahati mbaya sio leo tu, wapo ambao tumekuja kukuta wakati tunafanya zoezi hili la kuhakikisha wale waliokamatwa leo kwa kile kinachosemekana wamefanya maandamano ambayo sio halali, maana inasemekana kwamba wamefanya maandamano ambayo sio halali. Tumekuta pia wapo ambao walikamatwa tangu majuzi wakiwa Central na Oysterbay. Sasa kutokana na hiyo kazi ambayo tumeianza tangu mchana, sasa tunahitimisha muda huu baada ya waliokuwa ndani wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka kwa dhamana.